One time, one time. Power comes and goes. One time, adui wa Gen Z.
Hamjambo. Wetu, muko salama? Hapa ni nyumbani kwa Maoka Maore. Makuja hapa na ndugu yetu alikuwa anasema tusikuje hapa. Bonoko si bonoko, Soprano ni bonoko si bonoko. Nilimuita huyu Kindiki. Amen. Unajua vile niliambia? Mimi nataka nitangaze hapa, sisi tukichukua Harambee, hata wiki mbili iliyopita watu ya Igembe wameuawa. Msikuje hapa kuambia watu ya Igembe mnatafuta kura, saa ile wananchi wanauawa kama kuku. Ndio ya Mithika Linturi. Sikiza ground. DCP, DCP, ati munasemaje? Term. Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Huyu Mithika Linturi mtoto wa Meru akuwe gavana wa Meru achaguliwe. Wangapi wanasema Linturi ama?
Wa Musyoka. Wangapi wamewahi kusikia Kalonzo Kenya? Mimi nifanya kazi na mzee Kibaki, niguo kana tiguo, tukarekebisha uchumi, tukaleta pesa leo kwa furaha, kwa sababu ameharibu elimu ya watoto, ameharibu ya Wameru na Wakenya kwa jumla. Na ndio mimi nikajitokeza, ndugu yangu, nikisema DCP, sema nini? Kenya. Wiper.
Kukomboa nchi. Kukomboa nchi ni kuhakikisha Ruto anaenda one term. Unakimbizana na yeye ukisema mwizi mwishi mwishi, kumbe Ruto. Kwa hivyo lazima tusafishe jina la Linturi. Hata nimefurahi zaidi kumwona yeye. Hata juzi tukasema yeye akanichagua kama party leader wa Azimio, ili huku tukijiandaa kuungana na wake. Sina njia kumrudishia asante kama Maoko ikisema.
The Honorable Justin Bedan Muturi.
Antubetwe harambee! Hapa mmeamua kabisa, mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto ni one term. One term. Hebu nione one term, one term, one term. Harambee! Lakini mimi nataka kutoa onyo moja tu, kwa sababu huyu mtu anaitwa William Ruto ameonekana kama ndiye mwizi sugu duniani. Utafiti ulifanywa ukaoneshana kwamba yeye alikuwa namba 2. Wale marais wengi kabisa duniani, hakuna mtu anamwekelea, ililetwa ikaandikwa kile ulimwengu kote. Ule alikuwa namba 1, alikuwa rais wa Syria, lakini wananchi wakafukuza. Sasa ule amebaki mwizi mkubwa rais duniani ni nani? Ni nani? Kwa hivyo huyu mtu lazima tujihadhari sana. Ukiona mtu amekuwa namba 1 mwizi dunia mzima, hata hii kura yetu ya mwaka ujao lazima tuchunge sana sana, kwa sababu jamani mwizi zaidi. Na ndio mimi kila pahali nasema watu wa IEBC, kwa sababu tunajua vile hii pahali mtu anataka kuibia kura yetu, ni lazima ule mtandao wa Smartmatic ung'olewe mara moja mwezi huu, la sivyo mwezi wa 4 huu unakuja, tutaandamana zote kule, tuende tuhakikishe tumeng'oa hiyo, kwa sababu huu mwizi namba 1 lazima tumtoe, tuhakikishe kwamba hana njia yoyote ya kupenya kurudi kule Ikulu Nairobi. Harambee! Watu wetu, dakika moja nataka kutangaza, kuwaonyesha hapa niko na mwenyekiti mpya wa chama yetu ya DP, Democratic Party, ambayo sisi DCP wanasikiza ground. Kalonzo anakomboa Kenya. Sisi DP tunasema umoja na haki, umoja na haki, na ndio naona tuko umoja hivi. Harambee! Huyu anaitwa Peter Dubai, yeye anatoka hapa Tigania West. Asanteni sana.
Asante. Niko hapa na mtoto wa nyumbani, kiongozi wa kesho, msimamizi wa interest ya Meru katika meza ya kitaifa. Tukikutana United Opposition pale kwa meza ya kupanga Kenya, Mithika Linturi anakaa hapo kwa niaba ya Meru, si ndio? Na ndiye atakuwa candidate wetu kwa kiti cha gavana mwaka ujao. Tumkaribishe mtoto wa nyumbani, Senator Captain Mithika Linturi.
Antubetwe oye! Harambee! Harambee! Sisi tumefika hapa, tumekuja kuwaambia ya kwamba tumesema lazima tuungane zote, Tukomboe Kenya. Witikiria tuwatania tukomboa Kenya. Witikiria ya pili. Ndeya nontu mnajua nilikuwa hapa ringi. Like 3 weeks ago ama mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa Maore tulikuwa naye hapa. Watu hapa Antubetwe wakaniambia niombe kiti ya gavana. Sasa nimekuja kuwaambia kulingana na vile mlisema na Wameru wengine ate ngwetekera ndungamete gavana. Boetekera boetekera bwambikia ngoe. Wangapi wanasema tutembee hiyo njia ya safari? Ndetekereria nontu Meru ilazima tumicokerie heshima ryayo, no lazima ethe ina space yayo ndene nthi nete kwenda atongerie ibwa ite kwenda mbi brenda arume bongwa arume bainae arume bongwa. Na wewe Mutuma, wewe sababu wewe ni gavana Mbonoko tena, na sababu hauna heshima, hauna asante, nataka kukuambia mimi mwenyewe nilikuelezea Kasongo ni mkora, Kasongo ni mwizi, Kasongo hawezi timiza ahadi yeyote. Na kama Kasongo mimi mnajua nilimweka kwangu nyumbani, akakula mahindi akamaliza, akula mbuzi sikaisha, mayai yakaisha. Wewe kama mimi nilikuwa namweka kwa nyumba yangu, wewe ni nani undanganywe na Kasongo umwamini, na ingali wewe ni mtu hata unjamjua miezi mbili? Kweli ama urongo? Butiye ndeka mo tomuanie katoa muanie Kasongo aende asiende. So sisi ukiona hapa mimi JMB na Rigathi tukisema Kasongo ni mkora, ni lazima tumpeleke nyumbani. Ni vile sisi tunamjua na mukonga yo kauma roye na yo akwira king'ang'i kia yetwe owe we wokwa king'ang'i kia yetwe na itwe twatura kio hey, tukwatanira. So tunasema Kasongo sio mtu unaweza aminika, wewe ni muongo, wewe na kuku zako na mayai yako wote tunapeleka nyumba kufinish kuma kufinish kuma. Asante sana sababu ya muda, wacha nikomee hapo.
Asante. Wacha nimwalike kiongozi wetu hapa Jamba, Mheshimiwa Maoka Maore.
One term. One term. Kasongo anasema nini? Si one term. Watu wa one term hapa mfanye nione. Yangu ni kuwasalimia na kukaribisha hawa viongozi wanazunguka Meru yote njana, wakuye muweze kuwasikia. Yangu haikuwangi mengi. Kama vile mmesikia maneno ya security hapa ndio number one. Sababu bila kuwa hai hauwezi kuwa tayari kufanya chochote. Si ni kweli? Sasa hii yetu ya leo ilikuwa kuwakaribisha hapa na kuwaambia kweli, Mheshimiwa Deputy President Kindiki akiwa Minister wa Interior alikuja hapa Antubetwe akatuambia atafuata wale waliua George Kaliunga. Akiwa Minister ya Interior, watu Igembe North wamekufa zaidi ya 100, ng'ombe wameenda 12,000. Mjumbe na wale watu wake wote wakienda kwa rais wanasema wanataka Samburu isaidiwe kidogo na maisha yetu na ng'ombe zetu. Kwa hivyo kama vile mmesikia Riggy G akisema, nikichaguliwa the first 100 days tutaenda huko Samburu tutoe ng'ombe zetu huko, sababu mmesikia huyu Murkomen alitangaza operation huko, lakini 4 days ago ng'ombe za hapa ziliibiwa zikapita huko Samburu. 3 days ago za Tigania karibu zaidi ya ng'ombe 500 zimeenda Samburu. Swali, kwani ni sikati gani hii Murkomen anasimama naye ng'ombe zinapitia katikati ya miguu yake zinaenda Samburu? Tunaelewana? Hii ingine ni maneno ya maji. Tunataka kufuata maji ya Igembe North, ile Nafuatilia mkichagua serikali ambayo haitaiba pesa. Tunaelewana? Hatutaki serikali inafanya nini? Kwa hivyo serikali ile iko, mnataka iapatiwe two term ama ni one term? Watu wa one term mfanye hivi tuone. Hata akiwa Nairobi anaona hapa ni one term. Anaona ni one term. Asanteni sana sana.
Asante, wacha nimjulishe kwa viongozi. Ngoja kidogo. Eh? Nani? Nani? Eh? Ngoja kidogo. Ngoja nimjulishe wageni alafu nipatie watu hapa. Hapa tuko na viongozi wa kitaifa, wacha wasimame hapo muwaone kwa sababu ya time. Tuko na mikutano 4 mbele. Tuko na Mheshimiwa Kaselu kutoka Kitui. Honorable Kaselu kutoka Kitui. Patia microphone aseme tu jambo.
Harambee! Harambee! Wameru mko sawa? Mimi ni mama county wa Kitui na Kitui inasema one. Inasema one. Mimi nimesomesha hii shule iko hapa Meru University. Msione niko mdogo, niko sawa. Na nimeishi na nyinyi for one year, mwaka mzima nikiishi hapa. Na nikajua ya kwamba Wameru ni wangwana. Sisi nyinyi ni wangwana.
Thank you. Mheshimiwa Kamande Mwafrika kutoka Roysambu.
Watu wetu harambee! Watu wetu harambee! Mimi ningependa kumwambia Kasongo nikiwa hapa Antubetwe, kuna ubomoaji wameanza kubomolea maskini kule Nairobi. Juzi walikuja constituency yangu inaitwa Roysambu. Pale Roysambu roundabout wakabomolea wachuuzi wote zaidi ya 3,000. Nimwambie hivi, huwezi kuwa unasema ati uko na programu ya Nyota ya kupea watu pesa watengeneze biashara, alafu unaenda kwingine unaenda kuharibu biashara na ubomoaji. Aende asiende?
Asante.
Hiyo ingine nimwambie hivi, hiyo pesa ya Nyota, anasema pesa ya Nyota, achukue hiyo pesa alipe watu wa Roysambu wale walibomolewa, walipwe ridhaa, kwa sababu hao watu wa Roysambu kaunti mzima ya Nairobi wao ndio walimpatia kura nyingi. Kama ako na shukurani, achukue pesa ya Nyota alipe ridhaa hao watu wa Roysambu ambao wamebomolewa na Githurai.
Asante mheshimiwa. Thank you.
Harambee!
Thank you. The Honorable Amos Mwago, the MP for Starehe jijini Nairobi. Huyo kijana mdogo.
Harambee! Harambee! Vijana fire! Vijana fire! Yangu kwanza ni kushukuru Riggy G sana kwa sababu ameturudishia wazee wenye washupavu na itungati kila mahali, ili sisi kama vijana tusimame tukiwa kidete, tusupport hii safari ya one term. Harambee!
Asante.
Mimi nimetoka pale Nairobi town, mahali leo ukiangalia imekuwa ziwa, si ndio? Na mnajua mwezi moja yenye imepita Ruto alichukua hiyo function ya maji toka kwa Sakaja, na sisi tunashangaa kama Wakristo, kwa nini kila kitu Ruto akiguza lazima kuwe na maafa? Ameguza hiyo department ya maji, sasa watu wengi Nairobi wamekufa, na ndio tunasema Ruto must go, si ndio?
Asante.
Mwizi lazima aende, si ndio?
Thank you.
Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.
Thank you, thank you, thank you. The Honorable Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North.
Hey, one term. Ni one term. Kule Kajiado tunasema one term. Hapa mnasemaje? Mambo ni one term. Na Maoka Maore. Na Maoka Maore. Maoka Maore. Aingie.
Basi mimi sitakuwa na mengi, yetu ni kuambia William Ruto, umeingilia mambo ya Nairobi, watu 8 wameaga jana kwa sababu ya maji. William Ruto, don't play with the lives of the people in Nairobi. Nairobi is the capital city. Your cooperation with Sakaja might endanger the lives of the people in Nairobi. Asanteni sana.
Haya, tuko na mjumbe wa Gatanga, Wakili Edward Muriu.
Aya, wantu Antubetwe, harambee! Harambee! Nataka muniambie, hii ni safari yangu ya kuja hapa. Mumepinduka ama muko bado one term? Mmetubiriwa muko one term? Mmekubalia kushikana na wananchi wote wa Kenya tufukuze huyu mwizi, huyu muuaji ambaye haribu hata biashara zetu za miraa. Muko tayari? Wangapi wamesema one term, one term, one term, one term?
Asante, asante, thank you.
Aya, asanteni sana.
The Honorable Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha.
Haya, haya, harambee! Harambee! Tulizunguka Kenya hii na Kasongo tukamtafutia kura. Si mlimchagua? Si ni nyinyi mtamtoa? Maoka Maore mtamrudisha? Maoka Maore tulikuwa na yeye bunge la 9, tukaenda nje miaka 10, nikarudi, tukarudi na yeye, lakini last term mkamtoa. Safari hii mnamrudisha.
Asante.
Hata mkiletewa nyota, mwambie alete, agushe radi, lakini hatutapazuka, si ndio?
Thank you, thank you. The Honorable Kanini Kega, mjumbe wa EALA.
Harambee! Harambee! Kasongo ende asiende? Aende asiende? Muko tayari ninyi? Pahali popote sisi tumezunguka tukiwa na kiongozi wetu hapa, wote wanasema ni one term. Wacha nione hiyo one term, one term, one term, one term, one term. Your Excellency, tukiwa hapa, mimi ni mbunge wa East Africa. Mimi ni mbunge wa East Africa. Kama tumeketi, tumesimama hapa, kuna mkutano inaendelea kule Arusha na kumekuwa na uchaguzi kule, kwa sababu rais wa Kenya ndiye amekuwa chairman wa East Africa, na tangu aingie kwa hicho kiti East Africa imeenda chini. Wamepeleka even the bad manners ya Kenya kwa community, na wamekataa, wamemwambia hatukupatii term ingine. Sema hata hapatii term ingine.
Asante.
Tumekubaliana. Asanteni sana.
Senator wa Kirinyaga ambaye ni incoming governor kwa chama cha DCP, Kamau Murango, pigia makofi.
Harambee! Harambee! Kiongozi wa mlima ni nani? Kiongozi wa mlima ni nani? Kwa hivyo tunasema kwamba fahari wawili hawakai zizi moja, ama sio? Na kwa hivyo ile ndume tuko nayo katika zizi ni Rigathi Gachagua. Hiyo tundume ingine yote kina Soprano wenye wanapanda kwa kichwa kwanza wakae kando, ama sio? Nikimalizia nitaongea kidogo kuhusu huyu Mithika Linturi. Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukulima, uvuvi na uchumi samawati. Wakati aliekelewa ati ndo ameleta mbolea gushi, tulifanya uchunguzi na tukapata kwamba walioleta mbolea gushi moja ni Kikaragosi na mwanasesere wa Kasongo anaitwa Felix Osigei na Augustine Cheruiyot, ama sio? Linturi ni mwanaume si mwanaume?
Asante. Tuko na speaker wa Makueni Assembly, Mheshimiwa Mbilu. Haya, Mheshimiwa Gichuhi wa Nyeri County Assembly.
Harambee! Harambee! Mimi nataka kusema jambo moja. Tunamshukuru sana kiongozi wetu Riggy G kwa sababu ya kuleta Kalonzo pamoja, kwa sababu wakati wa Kibaki tulikuwa na viongozi kama Matere Keriri, tulikuwa na Mathew Iteere na tulikuwa na viongozi wengi sana. Sasa tunataka Ruto akuwe term moja. Harambee! Wacha Ruto aone harambee!
Asante.
One time, one time, asanteni sana.
Haya, speaker wa Makueni, Honorable Mbilu.
Harambee! Mimi nimetoka kule Makueni na huko sisi ni watu wa Wiper na tumesema one term. Nikipitia Nairobi nikaambiwa ati huku kuna UDA. Ni ukweli kweli?
Hapa ni chama gani? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Wewe Mheshimiwa Ruto umeokota hela zote za county government, pesa zote za mahospitali ukatoa kwa counties. Na nikuambie, tutakapokuwa na kiongozi ambao rais wetu yuko hapa, tutakung'oa kwa mamlaka na hizo hela za SHA tutazirudisha kwa counties, na zile ng'ombe umeiba hapa tutaziendea huko Sugui mpaka tuzilete hapa.
Asante.
Asante.
Tuko na kijana ya Mau Mau Getungati, Senator wa Nyandarua, the Honorable John Methu.
Harambee! Harambee! Hey. Hey. Ni hapa ama sio hapa? Tumefika ama bado? Harambee! Weka kidole juu, harambee! Kama uko na kofia weka juu, harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Kasongo aende asiende? Meru mumeamua ama bado? Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Kiongozi yetu ni nani? Mgani? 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 Munionyesheni kiongozi yetu ni nani? Wapi watu wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G? Mimi nataka niseme jambo moja. Jambo moja. Niseme ama niwache? Niseme ama niwache? Unajua mimi ni waziri wa kuinject Kasongo. Mimi ni waziri. Kazi yangu ni kuinject Kasongo. Ni inject ama niwache? Ni inject ama niwache? Niweke sindano ama niwache? Niweke ama niwache? Na huyu Kasongo anatembea hapa, anaturingia sana. Serikali yake ni sisi tulijenga, ama ni nani walijenga? Nani walijenga serikali ya Kasongo? Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe ama tusibomoe? Tubomoe ama tusibomoe? Huyo Kasongo na ile mtu yake ile ya sauti ndogo, na tunataka tumwambie hiyo mtu ya sauti ndogo, wewe mtu ya sauti ndogo, wewe mtu ya soprano, wewe mtu ya Kindiki, tunataka tukuambie usituletee heshima ndogo. Hata kama unatisha watu, usitutisha na sauti ndogo. Ukitutisha na sauti ndogo, tutakuachia kina mama mjibizane na hawa. Kwa aende asiende? Sasa yeye